Tunaweza kusema kwamba penzi limewaka moto kati ya ZAIYLISA na Haji Sunday Manara, kwa sababu kwa posti ambazo zimekuwa zikitembea jioni ya leo zimelua mtafaruku kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Alianza ZAIYLISA kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa ametuandikia moja ya bonge la caption akidai ya kwamba Haji Manara anatembea na binti yake bana, au amedai kumtaka kimapenzi mtoto wake huyu ZAIYLISA. Nitakusomea kile kitu ambacho walikuwa amekiandikia. Alisema hivi: mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretendi. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshika shika maziwa binti mdogo wa under 18, yaani miaka 18, chini ya miaka 18. Sasa raundi hii umezichezea pabaya. Umezoea kulala na house girl. Sasa akazidi kwa kuendelea akasema, umezoea kulala na house girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto elfu 50 vyako akiwa shule ili umlagai. Kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu, na tumeambiwa na hatutokukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi we, unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo, unanitishia kupeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima. Kama umezoea kudhalilisha, nitakupa unachokistahili. Hii ilikuwa ni posti ambayo ameipandisha bidada ZAIYLISA ndo ambayo imeibua vichwa vya habari kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Sasa kupitia hiyo posti akaambatanisha na caption moja akasema, akamtagi Mange Kimambi bana, huyu mwenyewe anajiita dada aombea bana. Naona uliletewa habari za uongo kwa lengo la kunichafua. The time is now, yani muda ni sasa. Nitafute mwenyewe nikupe za ukweli. Hata interview raundi hii nitafanya, nitoe maovu na uchafu wa huyu baba wote. Akamtagi kabisa Haji Manara, this time umeakanyaga. Naona unaposti vistatasi vyako kunidhalilisha. Sasa sitakaa tena kimya. Umeona nimegundua vitendo vyako vichafu vya kulala na house girl na kutongoza mtoto wa miaka 17 wa damu yangu. Umeenda kuzua mimi na nyanyasa watoto wako. Mimi like seriously, wanaonijua wanajua mimi ni mtu wa aina gani. Kila mtu anakushangaa. Bana, Bi ZAIYLISA akuishia hapo tu, baadaye akaja kutupandisha posti nyingine ambayo inaonyesha kama walikuwa na maongezi. Hii zilikuwa ni screenshot za WhatsApp. Akapandisha akasema, akatuonesha maongezi ambayo alikuwa anaongea, unazua na huyu mpuuzi wako unaishi naye asiye na hisani kama wewe. Hapa kuonesha kama kuna message moja ambayo alikuwa amereply huyu Haji Sunday Manara ambayo ZAIYLISA alikuwa amemwandikia akasema, na safari hii umegusa pabaya. Sasa Haji Manara akaja kureply akasema, huna chochote cha kunifanya Zai, unadhani mimi ni mjinga? Kila matusi yako yote yatafika kila mahali na kila sehemu, na kama ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wakaongezea message nyingine Manara akasema, kwa taarifa ambayo sisi anatupatia ZAIYLISA, akasema wewe umekuja kwangu hata ngubu huna, wewe inamaanisha nguo huna, unavaa vipedo na hata pasipoti wala NIDA hauna. Anasema nimemtoa mtoto wako shule ya Kayumba na nimempeleka shule bora, leo unanitusi eti sisimamisha. Hapa alikuwa anazungumzia pia kwamba labda kuna maneno ambayo alikuwa amemwambia jamaa kama ile jogoo hapandi mtungi. Hapa akaja kutupandishia kupitia hii post, akaongeza na caption akasema, oneni shetani hii. Ni hivi kuhusu kuvaa. Ana akamtagi sehemu ambazo anachukua nguo zake. Nguo zote ninazozivaa Haji Sunday Manara hatoi shilingi 10. Akawatagi tena akasema labda uje useme Haji alikupa lini kununua nguo. Alitagi sehemu ambayo anachukua nguo au anaenda kununua nguo. Kuhusu abaya akawatagi hapa two collections underscore Dubai tuvai na Mariam sijui Asma Madela na vaa bule, mje mseme kama Haji Sunday Manara anawalipa hata 100 kuhusu na kuhusu Chris outfit ndo usiseme yale yale kumwambia kuhusu nywele Lulu Zai nachukua kila nywele inayoitaka bule. Hayo ilikuwa ni maneno ambayo yameongezewa na ZAIYLISA kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Haji Manara naye akasema bana, hapa hakuna kukalia kimya, kwa vile maji yamemwagika, acha na mimi nimwage mboga. Akaja kutupandisha post anasema point of no return, yani hakuna kurudi tena nyuma. Akasema mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadani. Mtanisamee waja wa Manani. Yaani inamaanisha kwamba hii ndoa bana haiwezi kufika sehemu yoyote, na hivi sasa wanavyoongea inawezekana ndo mwisho umefikia wa ndoa hii. Bana, nitakukumbusha tu ZAIYLISA karibuni alikuwa kabla ya kuolewa na Haji Sunday Manara alikuwa kwenye mahusiano mazito sana na Dulla Makabila. Akamfanya mpaka kijana akanywa kipara na penzi likawa kubwa kweli kweli. Hata walivyoachana Dulla Makabila bado alitoa ngoma kwa kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa huyu bidada, na Haji Sunday Manara alimkandia kweli kweli, akamwambia yeye bado utayaona mengi sana. Akamkandia sana Dulla Makabila, lakini hivi sasa nahisi panga limetembea kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo habari kubwa ambayo ipo katika mitandao ya kijamii ni kwamba Haji Sunday Manara anasadikika kumhitaji kimapenzi mtoto wa ZAIYLISA, yani anamwita mwenyewe, yani ZAIYLISA ni kama mama yake mdogo wa huyo dogo. Kwa hiyo jamaa inaonyesha kwamba alikuwa anatuma tuma hela nyingi sana kwa huyo dogo akiwa shuleni, kumbe alikuwa sehemu ya kumrubuni. Lakini kwa kadri ambayo, kwa taarifa ambayo ZAIYLISA ameweza kutupatia, bado Haji Sunday Manara hajakiri, kwa sababu upande wa Manara yeye anasema kwamba ZAIYLISA anawanyima chakula watoto wake Manara. ZAIYLISA yeye kwa upande wake anaelezea kwamba Manara alikuwa anatembea na mtoto, alikuwa analazimisha kutoka kimapenzi na mtoto wa dada yake, kitu ambacho kimemfanya bidada aidai talaka, na inadaiwa kwamba hivi vitu vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu kweli kweli, kupitia ambayo caption ambayo imewekwa kwenye hiyo posti. Mimi sijui itakuwaje hapo mbeleni, lakini naamini kadri tutakavyokuwa karibu na Locha Media itakuwa ni sehemu mzuri zaidi ya kila mtu kufunguka. Mimi katika kitu ambacho nakisubiria kwa hamu ni interview ya ZAIYLISA akiongea, kwa sababu ana muda mrefu sana hajaongea kwenye media. Kwa hiyo inawezekana safari hii ikawa ni sehemu yake mzuri ya kuwasilisha kile kitu ambacho anakipitia na anatamani sana kukiwasilisha, kwa sababu inaonyesha ni mtu ambaye amekasirishwa kweli kweli. Posti nyingi sana hivi sasa amezifuta ambazo yuko pamoja na Sunday Manara, lakini bado tunaamini inawezekana wapenda nao ndo wagomba nao. Inawezekana na hili pia likapita, kuna lingine ambalo liko mbele wanalitengeneza, au kuna kitu ambacho project inakuja mbele, kwa sababu wao ni wasanii bana, wanaweza kukwamilisha kitu fulani alafu isiwe hivyo. Endelea kwa karibu na Locha Media, ndio sehemu pekee ambayo itakupatia updates za uhakika kama hizi bana. Manara amekutana na mbadala.